Na maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nishukuru serikali kwa majibu mazuri, lakini nilikuwa naomba niulize maswali mawili ya nyongeza madogo. La kwanza, kwenye shamba hili serikali imeeleza kwamba inaweza katenga bilioni 6 kwa maana mwaka 2021 hadi 23. Nilikuwa nauliza, je, serikali iko tayari kwa kuingia partnership, kwa sababu benki ya TIDB kwa maana Tanzania Agriculture Development Bank iko tayari kutoa hizi fedha na ikafanya uwekezaji kwenye shamba hili. Je, serikali iko tayari kwa ajili ya kushirikiana na benki ili iweze kuwekeza? Lakini swali la pili ni maslahi ya wafanyakazi wa shamba lile, kwa maana vifaa lakini pia madeni ya wafanyakazi wale kwa muda mrefu hawajalipwa. Je, ni lini serikali itakuwa tayari kuhakikisha kwamba maslahi ya wafanyakazi lakini pia vifaa vya shamba lile vinanunuliwa? Asante.
Miradi mingine bwana, mradi ambao kinachoagizwa ni madume matano na nini, alafu eti kuna wafanyakazi kibao wana madeni wanadai. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Festo Sanga kama ifuatavyo. Juu ya uwekezaji, tuko tayari na milango yetu iko wazi. Karibu sana tuweze kujadili jambo hilo. Na jambo la kuboresha maslahi ya wafanyakazi na ununuzi wa vifaa ni sehemu ya pesa zilizopangwa kutumika katika bajeti hii. Kwa hivyo hilo tunalielekea pia.
Wizara ya Mifugo tunawashauri tu muangalie hili jambo la kumiliki mashamba ya kufuga. Serikali inamilikije? Yaani serikali inachunga ng'ombe? Ina ranchi, kazi ambayo Msukuma anaweza, Mgogo anaweza. Serikali ifanye mambo ya maana ya serikali. Hizi mashamba mengine haya Kongwa ranchi nani, wapewe wananchi wafanye. Tuvuke yani, tuende kwenye opening up, tuwape watu wafanye hivi vitu. Serikali inachunga ng'ombe? Haiwezekani. Serikali bakia.